Dozen Selection.
Ni aje, ni vipi? Karibu sana Dozen Selection. Leo bana tuna surprise moja amazing sana, au sio? Mimi ni Vance tu. Kwenye game ya Bongo Flava all the time tulikuwa tunapiga story kwamba divas wanakuwa wachache sana. Yaani list ya A list wako wakina Vanessa Mdee, wakina Mimi Mars, labda Rosaree pamoja na few girls. Sasa tunataka tukuintroduce tena manzi mwingine tena mpya on the game, anaitwa Nancy Assey. Niaje naje?
Poa, mambo vipi?
Mzuka.
Safi sana.
Say you're so beautiful bana.
Asante sana. Nashukuru. Salama sana.
Hivi kwenye game kuna jambo ambalo linakuvutia sana kwa sasa hivi?
Nahisi ni kuona watu ambao wanafanya kazi alafu inalipa, watu wanafika nchi tofauti tofauti zinatufahamu Tanzania kwamba kuna mziki wa aina gani. Nahisi hicho ni kitu kikubwa sana ambacho mimi sasa hivi nafurahia kuona mziki wetu kwamba unasogea mbele na watu wanawatambua wasanii wa Tanzania. Yes.
Na kuna msanii ambaye humkubali, yuko hapa pa Bongo?
Hapana. Hapana. Kwa sababu sanaa ni kila mtu ana vitu vyake. Mimi naweza nikapenda mambo fulani, mtu asipende. Kwa hiyo kuna watu ambao nawapenda lakini ambao siwapendi nahisi haijalishi sana.
Safari yako kuja kwenye game mpaka leo tunakutana Dozen Selection kwenye bonge moja platform, au sio? Ilikuwaje? Unaweza kutusaidia kidogo?
Nimeanza mwaka 2014, nilitoa nyimbo yangu ya kwanza inaitwa For You, nilimshirikisha Godzilla, rest in peace Godzilla. Baada ya hapo nikaja nikafanya kazi nyingine tena na Real, aliproduce ngoma inaitwa Sema. Baada ya hapo nikatoa Kikohozi, ilifanyika na Ima the Boy kama producer. Alafu sasa hivi kuna ngoma ambayo iko mtaani kabisa, kichupa kipya kabisa, inaitwa Ndondocha. Yes, imefanyika na producer anaitwa Blaza. Yes.
Kwa nini kuna utoaji wa ngoma kusita? Yaani unatoa unasikilizia, unatoa unasikilizia, unatoa unasikilizia. Kwa nini haina ile back to back?
Mwanzoni mipango ilikuwa haijakaa fresh kusema kweli. Mambo yalikuwa mengi, changamoto zilikuwa nyingi, nilikuwa bado najitahidi kuelewa aina ya msanii, aina ya kazi ambayo nataka kuweka kwenye soko la muziki. Lakini sasa hivi mambo yamekaa vizuri, kuna team ambayo inanisimamia. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi watu watakuwa wanaona, back to back. Yes.
Okay, sawa. Kuna kipindi ilitokea watu wakawa wanasema bana divas ambao wameingia kwenye A-list ni wachache kinoma noma. Challenge ambayo inafanya divas wengine wasiwe kama wewe, unawaza ni nini?
Nahisi kuna changamoto nyingi ukiwa mwanamke. Yaani changamoto ziko nyingi kwenye muziki, alafu sasa unakuwa mwanamke pia kuna changamoto nyingi nyingi. Lakini nahisi kwenye kazi ukiendelea kupambana, ukifanya kazi nzuri, mwisho wa siku lazima utoboe. Yeah.
Okay, sawa. Sasa tuzungumze yale mambo yetu yale ya promotion na vitu vingine kibao. Kwa nini hauna jina kubwa sana while umeanza kufanya mziki kipindi cha zamani, umefanya ngoma na Real, umetengeneza ngoma na King Zilla back in the days? Why? Ni business au ulikuwa unasoma au ilikuwaje? Au ulitemana na game afu karudi?
Kulikuwa na mambo mengi sana. So mwanzoni nilikuwa siko consistent, nilikuwa nafanya kazi, nasikilizia, nafanya nasikilizia. Kukawa kuna changamoto ya kifedha pia kwa sababu ni muziki ambao tunafanya wenyewe, tunatoa mifukoni kwetu. Kumekuwa na hizo changamoto kubwa sana kwamba ule uendelezaji wa kazi imekuwa ngumu kidogo, lakini sasa hivi kama nilivyosema mwanzoni tumejipanga na vitu vinakuja. Yes.
Kwa sasa hivi umekusanya mpunga upo wa kutosha, uongo?
Tunautafuta bado. Yeah.
Na management ambayo inakusimamia wewe au umeamua kuja mwenyewe na timu yako tu bila kuwa na management official?
So niko na team ambayo kwa sisi ndo tunatengeneza kama management yetu wenyewe. Niko na team ambayo inanisimamia, kuna watu ambao wananisimamia, kuna manager ambaye anasimamia shughuli zangu pale ambapo mimi nashindwa kufanya, lakini kiukweli tunafanya kitu kama teamwork, kila mtu anachangia baadhi ya vitu na tunasogea mbele. Yes.
Nitajie sababu moja wewe kuacha mziki labda baadaye kidogo.
Kuingia kwenye biashara tofauti ya muziki. Yes. Kuimba labda kukiwa kuna biashara tofauti ambayo ninataka kufanya lakini kwenye muziki. Yes.
Okay, wengine wakiwa wanakuja kwenye muziki labda wamefanya track kipindi cha nyuma wanarudi tena, au sio? Huwa wanatengeneza kiki, wanatengeneza michongo michongo, wanafanya fujo nyingi sana. Kuna jamaa anaitwa Bongozozo anasema fujo ambazo haziumizi, au sio? Wao wanafanya hizo au una plan kufanya hivyo?
Kiki hapana. Nahisi kama kiki inakuwa watu tayari wanashajua kwamba wewe unatafuta kiki na kidogo wanapunguza kusikiza kazi zako, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya kuwavuta mashabiki zako, kuwavuta watu wapya. Ni vitu ambavyo ni kama strategy ambazo unaweza ukafanya, lakini kiki kama kiki sidhani kama mimi ni mtu wa kiki sana.
Hapana.
Lakini kuna msanii ambaye ulishawahi kumfollow baada ya kusikia kiki yake au kumfuatilia baada ya kusikia labda amefanya jambo fulani afu baadaye kuja kushtukia ni kiki?
Yupo, yes.
So kiki ina pay.
Inategemea na mtu. Kwangu mimi kiki sidhani kama nataka nihusishe na mziki wangu, lakini kuna watu kiki imewasaidia. Mimi pia nimekuwa nawapenda na nafuatilia kwa sababu ya kiki, lakini mimi kama Nancy Assey, kama msanii, si nafanya vitu vingine zaidi ya kiki. Yes.
Lakini kwenye ikitokea kama unataka kufanya kiki, utafanya kiki ya aina gani?
Labda kiki inayohusiana na hela, ya kiki inayohusiana na mpunga, yeah, kama
Yaani una cruise road nini, umepaki unamwaga milioni nini?
amna unatafuta gari kali afu una cruise nalo na washikaji fulani hivi wa maana. Yes. Yeah.
Kuna kwenye tafiti mbalimbali za kisanaa tuseme, wanasema muziki unalipa sana, lakini muziki ni stress pia. Umejiandaje kwa sababu ya stress hizo?
Nahisi mziki ni kama kazi nyingine, kwa hiyo stress, kwenye kila kazi kuna stress, ila ni kupambana, ni kupanga mipango iliyokuwa sawa, kutengeneza kazi nzuri. Stress ikija tunasonga mbele. Yes.
Comeback yako watu walikuwa wanategemea labda ungekuja na collab na msanii mwingine mkubwa ili ya kuboost na kukushika mkono kuja kwenye A-list, au sio? Kwa nini umefanya mwenyewe?
Kwa sasa hivi tulichokuwa nataka kukifanya ni kutoa kazi ya mimi peke yangu kwanza, lakini watu wengi sana wameongelea collaborations, wameulizia collaborations, wameulizia midundo. So hivyo vyote vinakuja. Ningependa kuwapa hiyo assurance kwamba hivyo vitu vinakuja, kutakuwa na collaborations, kutakuwa na zile club bangers, nini nini. Kwa hiyo wasubirie, vinakuja.
Kwa tuseme wako pale, imetokea labda Born to Shine wameweka 100 million, wewe ufanye collab tatu za Tanzania kwa mwaka huu kabla hujaisha, unge select nani na nani?
Collab tatu kabla mwaka hujaisha. Nikiwa pili, Diamond ningemchagua na Vanessa. Yes. Yes.
Kwa hiyo nikiwa pili Diamond na Vanessa Mdee.
Yes. Au watatu.
Why Vanessa?
Nahisi ni msanii wa kike ambaye amekuja amebadilisha game kabisa, na tumeona tangu akianza mpaka sasa hivi ni mtu ambaye hajakata tamaa na ni bado anazidi kufanya kazi nzuri, anatengeneza njia kwa watu, amefikisha mbali bendera ya Tanzania. Ni kati ya wanawake ambao mimi na respect na napenda kazi zao. Kwa hiyo ni mtu ambaye nahisi ningejifunza vitu vingi na tungetengeneza kitu kizuri.
Ngoja nirudi ambako wabongo huwa anapenda sana, au sio? Hivi DM yako ya Instagram vipi vipi pale? Currently inakuwaga na text kama ngapi hivi per day?
Sio nyingi sana. Sio nyingi sana, ila zinaingia, ila sio nyingi sana.
Na ulishawahi kuona DM nini profile picture tu ni mshikaji labda handsome na nini, ukafungua ukamfollow ukaangalia picha zake na nini stuff like that?
Lazima uchungulie, lazima uone kuna nini kama huja decline. Naangaliaga, sio mbaya kuangalia. Yeah.
Na isha kutokea jamaa kaja front anataka kukuoa wewe?
Kunioa, hiyo haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Kwa hiyo washikaji ambao wanakucheck sasa hivi kwenye kamera wanaweza kufanya application.
Wanaweza wakaleta applications lakini zinaweza zikakataliwa. Yeah. Yeah.
Au kwa hiyo tuseme Nancy haizi kuhang na jamaa wa design gani?
Watu wenye masifa, yani mi sipendi mtu mwenye sifa, nahisi mimi na yeye hatutawezana kabisa. Yes.
Wewe kama Brother Dully hivi juzi kati alisema anataka kuoa, hapo imefeli.
Yeye anaweza kaa exception, lakini juu kuna wale watu ambao yani lazima umjue kwamba yupo, lazima umjue ameingia. Au watu kwangu mimi sio pendelei sana. Yeah.
Kuna jambo ambalo ulishawahi kulifanya na hutamani tena kulirudia kulifanya kwenye life lako?
Kukata tamaa. Yeah. Nilifikia muda nilikuwa nataka kukata tamaa, lakini sidhani kama ni kitu ambacho watu wafanye. Kwenye maisha kuna kila kitu kinachotokea, lakini ni vizuri kujua kwamba vitu vinapita na kuna opportunities kila siku. Yes.
Nitajie ngoma yako moja ambayo zamani uliandika ulikuwa unaipenda ukajua ni it's a good song, lakini ulivyosikilizisha watu wakaikataa.
Kuna nyimbo nilifanya inaitwa Sijiwezi. Niliona ni nyimbo kali, lakini baada ya kuwasikiliza watu wakasema hiyo ifiche sehemu kwanza usitoe. Yeah. Haijawahi kutoka.
Na ilikuwa inazungumzia nini?
Mapenzi kama kawaida. Yeah, ilikuwa ni ya kulalamika, lakini watu wakaona kwamba Haiendani sana na unachotaka kufanya na aina ya msanii unaotaka kuwa. Kwa hiyo walinishauri nipotezee kidogo.
Kuna kuwaga na wakati mgumu wakati unatamani kuandika nyimbo mpya, labda kwenye project ambayo inakuja, this is my new project, nataka niandike nyimbo mpya, niko studio, au huwa unaandika ngoma zako unazipitia, afu ukienda studio una record, au unapata mizuka studio unarekodia pale pale?
Mara nyingi huwa nafikiria kitu nakitengeneza alafu naenda kwa producer. Au mara nyingine producer ananitengenezea beat, namwambia idea yangu kwamba nataka kitu cha namna hii, so ananitengenezea, ananipa, nasikilizia, kama nitaandika nyumbani, nitaandika studio, tunafanya kazi. Yes. Lakini hii ngoma iliyotoka sasa hivi Ndondocha nimeandikiwa, ni nyimbo yangu ya kwanza kabisa kuandikiwa, nimeandikiwa na msanii anaitwa Logic. Yes.
Nancy hawezi kurekodi bila kuwa vibe. Hii ni kweli?
Lazima utafute mzuka kwa sababu nyimbo nyingine inabidi uwe excited nini, ile energy uiingize katika vocals. Kwa hiyo inabidi utafute mzuka wako. Kama ni kinywaji, kama ni usikize mziki, inabidi utafute vibe ambayo inaendana na vibe. Inaweza ikawa ni ya kufurahisha au ukajiingiza kwenye namna gani hivi ya huzuni, ili mradi tu kazi ifanyike.
Kwa tuseme Nancy, wakati tunarekodi ngoma, vibe gani uliitengeneza ili kupata ngoma hii ambayo ni noma?
Nilisikiliza alafu nikajaribu kuirelate na either mambo ambayo nimepitia au watu wengine wanapitia, kuleta uhalisia kabisa unavyoimba ili watu waweze kuelewa ile emotion. Kwa hiyo ni kuingia tu ndani na kujaribu kufikiria ya vitu gani unaweza ukavitoa kwenye nyimbo.
Ila gambe mara moja moja fresh.
Kwa kiasi sio mbaya. Yeah.
Okay, sawa. Sasa hebu tutajie A-list ya video zako bora ambazo ukiziangalia una wish siku moja na mimi nitafika pale.
Kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu.
Au all the time ukiangalia unaona noma.
Okay. Ya kwanza, oh, ziko nyingi sana. Da, ziko nyingi sana. Kuna ile ngoma ya Navy Kenzo na Diamond, nimesahau jina. Katika, yes. Naona kama ile ngoma imedirectiwa vizuri sana, zile rangi nini nini, ile ni moja wapo. Alafu kuna ile nyimbo ya Wizkid alofanya na Drake. Nyimbo kali sana. Nahisi kwangu mimi hizo ni video mbili naweza kufikiria sasa hivi ambazo ni kali sana.
Watu walikuwa wanakuwa na Switch Records, au sio? Mara nyingi sana. Ni kwamba uko chini ya Quick Rocka au what?
Hapana, so pale ndio ambapo nilikutana na manager wangu sasa hivi. So alikuwa anafanya kazi pale, lakini mimi siko under management ya Quick. Yeah.
Okay, kwa hiyo meneja yako ni producer wa Switch Record.
Alikuwa anafanya kazi pale Switch Records. Ni kama alikuwa anafanya shughuli za pale, alikuwa mmoja ya familia ya Switch Records. Yes.
Kuna swali ambalo ulitamanigi siku moja ukija kwenye chombo chochote cha habari uulizwe na huulizwagi?
Ambalo siulizwagi. Ambalo siulizwagi.
Sema nimelikumbuka.
Nahisi maswali mengi naulizwa, naulizwa. Sidhani
Na ambalo ukiulizwa huwa unakuwa bored.
kwa nini wanawake hamna ushirikiano. Inaniboa sana hilo swali. Yeah.
Na ni kweli hamna ushirikiano.
Sidhani kama ni ukweli. Sidhani kama hatuna ushirikiano. Nahisi labda kwa sababu hatuko wengi kama ambavyo wanaume wapo, tunaonekana kwamba kila mtu yuko kivyake, lakini naamini hata kama sio kwa umoja, lakini kuna msichana anamsaidia msichana mwenzake, anamsaidia mwenzake. Kwa hiyo naamini umoja upo.
Wewe kwa wasanii wa Bongo Flava wa kike kuna ambaye alishawahi kukusaidia?
Mara nyingi. Yeah, Maua amenisaidia sana. Nani mwingine? Kuna wasanii wengine ambao hapana, wengine sio A-list sana, lakini tumekuwa tunashirikiana.
Wa kuhesabu sana.
Yeah. Yeah.
Ushawahi kumwandikia mtu nyimbo?
Hapana, sijawahi kumwandikia mtu nyimbo bado. Yeah.
Na ukiandika vipi utajisikiaje siku umeandika alafu msanii mkubwa ukambless nini akaona hii sio?
Akaukataa? Nitamuelewa kwa sababu nyimbo, ujue nyimbo ni emotion. Ninachojisikia mimi tofauti na ninachojisikia mwingine, ninachokiamini tofauti na ninachoamini mwingine. Kwa hiyo akikataa nitamuelewa, lakini kama kazi yangu naiamini, nitaimba mwenyewe.
Guys wanataka kujua producer ambaye ni dream yako kukutana naye na kufanya naye kazi hata angalau moja tu.
Duniani, si ndio? Au Tanzania? Tanzania, producer ambaye natamani sana kufanya naye kazi, ningependa siku niingie studio na Makochali. Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye ametengeneza kazi nyingi sana na ningependa niweze kufanya naye kazi, nione ni kitu gani tunaweza tukakifanya. Yes.
Shukrani kwa muda wako.
Napenda kuwashukuru sana watu wote wanaonifuatilia na wale fans wote ambao wamekuwa wakisupport kazi zangu. Napatikana kwenye social media @NancyAssey, hiyo ni NancyAssey, hiyo ni Instagram, Twitter na Facebook, na pia YouTube. Ukisearch Nancy Assey utaona kazi zangu zote zilizotolewa, pamoja na ulike, kusubscribe na kuweza kushare kazi zangu.